Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar. Ni mtaalamu wenu wa namba na kutafsiri ndoto na mambo mbalimbali. Kama nilivyokuwa nimeahidi na nimetekeleza, nimeonyesha mifano mbalimbali ya kanuni ya kutabiri timu za mchezo wa mpira, na nimeangalia kwa baadhi ya timu za nyumbani kwa sababu wote ni watu wa nyumbani, na pia nimeangalia kwa timu zile za Ulaya na popote. Muhimu tu ni kujua zile herufi na sauti za timu ili kwako iwe ni rahisi katika elimu hii ya kutabiri. Elimu hii ukiharibu wewe mwenyewe namba na majibu yatakuja ni mabaya, na ukipatia yatakuja ni mazuri. Na huwa haishii tu kujua zile nguvu za timu, bali huwa kuna akiba mtaalamu anabakisha kwa lengo la kugeuza ushindi. Huwa unageuzwa haswa mtaalamu anapopewa kazi kutafuta ushindi. Sasa kwa kawaida lazima nianze kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio sehemu ambapo tunapo tafuta nguvu. Napokuwa nataka msaada katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio sehemu hasa ambayo niliyoitegemea kufanikiwa maarifa kama haya, na mimi pia ninapoyagawa lazima nitegemeze katika jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaendelea leo, tutaangalia tena haya ninayoyaelezea ni kutaka nyinyi mthibitishe. Watu wengi wananiuliza kwa nini hautabiri kabla ya timu? Kuna vitu vingi naangalia kwamba ninapoanza kutabiri kabla, yawezekana nikawadhoofisha wale ambao watakuwa wamezidiwa, wana haki ya kunishtaki. Lakini pia vile vile ninapokuwa ninatoa ushauri kwamba hawa watashinda, ninakuwa nimetoa siri ambazo sijapewa ruksa ya kuzitoa, hawajaja wale wahusika kuniuliza na mimi nikaweza kuelezea. Kwa hiyo naacha ipite, alafu nielezee. Lengo la kuelezea ni yale matukio ambayo yameshatokea. Sasa cha msingi kwa yule mpingaji yoyote, nitapenda anipinge kwa hoja, sio kupinga tu kwa fikra tu, kwa nini hukuwahi kuelezea kabla? Hapana, nataka angalie nilichokielezea, je, kina makosa na kile nilichokielezea, kwa kuwa ninafuata kanuni. Sasa tutaenda kwenye timu ya Ulaya ambayo ilicheza tarehe 14 ni mwaka jana 2017, tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2017, ambayo ilikuwa ni siku ile ile ya Jumamosi, mwisho wa wiki. Sasa tusema tunachoangalia siku zote, siri kubwa ni hizi tarehe za mwanzo, ndizo ambazo tunazoziangalia. Kwa hiyo tulisema namba moja siku zote haina kazi, tunachoangalia ni namba 4. Na kati ya hizo timu ambazo tunazoangalia zilicheza tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa 10 2017. Siku gani? Ni siku ya Ijumamosi. Wengine wanauliza saa na vitu kama hivyo. Almuhimu ni kuiangalia siku tu iwe imetawala. Hiyo saa hatutaiangalia sana, tunachoangalia zaidi ni siku tu. Sasa kuna tofauti ya fikra. Kuna wale wanaoangalia siku ikabadilika kuanzia saa 6 usiku, na kuna wale wanaoangalia siku ambayo inabadilika kuanzia Ile saa 10 na saa 12 inategemea ya jioni wakati jua limezama. Kwa hiyo almuhimu, kila jambo lazima tuheshimu zile kanuni. Sasa tutaangalia, ukihesabu hizi herufi za timu ya Aroma unapata 1 2 3 4 5. Kuna herufi 5. 1 2 3 4 5 6. Hapa kuna herufi 6. Na ukiangalia huku namba 4 na namba 5, 5 imezidi na 6 imezidi, wala hakuna ilipozidiwa. Tungetumia namba 1, lakini kwa kuwa hapa zimezidiwa tunakwenda kwenye namba 4. Kwa hiyo kwenye namba 4 hatupati tabu, tunachukua tu namba ya nini? Ya A, R, O na M, ambayo tutasema A, R, O na M. Halafu NAPOLI tutaipa N, A, P, O, herufi 4 tu. Na tunapozipa namba tunajua namba A ni namba 1, namba R ni 18, R 18, O 16, O hiyo namba O 15, samani P 16, O 15, M 13, N 14, A 1, P ndio ile 16, sio P, O 15. Kwa tunachoangalia, Allahu Akbar, neema iliyokuwa kubwa hii, alhamdulillah. Hii na hii hapa 19, 19 ukiongeza 15 unapata ngapi? 19 ukiongeza 15, wala huwa haina haraka kwenye hesabu, usiharakie kutaja namba, usiwe na haraka. Hiyo na hiyo 14, 34. Ukiongeza 13 unafanya 7. Hiyo ikija hapa inakuwa ngapi? 47. Kwa hiyo tumeona Arom imechukua namba 47. Napo hiyo na hiyo 15. 15 na 16 31. Na 15 itakuwa ni 46. Sasa hapa ukiangalia unaweza ukashangaa, anaenda wapi leo? Mwalimu anaenda wapi? Wala usipate tabu. Hapa hapa nishamaliza kwanza utabiri. 47 haigawiki. 14 inagawika kwa ngapi? Kwa 2. Kwa hiyo hapa itafungwa. Napo utaona ambayo 46 inagawika kwa 2. Kwa hiyo utaona hapo nimeshamaliza kutabiri kwamba 46 inagawika kwa 2, 14 inagawika kwa 2. Napo na 14 vimeenda sawa. 47 Arom na 14 wala havijaenda sawa. Huu mchezo ulivyokuwa, Arom alipata 0 kwenye mchezo, manake hakushinda. Alafu Napo alimfunga goli 1 ambapo akawa ameshinda. Ndio ushindi aliopata NAPOLI dhidi ya Aroma. Kwa hiyo tayari utaona kanuni imekuwa ni nyepesi. Lakini hii haikuwa inatuthibitishia ushindi moja kwa moja, kwa sababu kuna kamati ya ufundi. Nikipewa kazi nitabadili, nitamshauri Arom ambao ni Aroma nini cha kufanya dhidi ya Napo kwa siku hii ya tarehe NAPOLI dhidi ya Aroma anataka kushinda dhidi ya NAPOLI siku ya tarehe 14 siku ya Jumamosi, nini afanye? Kuna vitu namshauri, anaingiaje uwanjani, wachezaji watakaocheza ni akina nani, wakati mwingine hata mavazi unamshauri kwenye rangi, japokuwa tunajua kila timu ina rangi maalum, lakini kuna uvaaji wa rangi, ionekane rangi zaidi kwa wingi au ionekane kidogo, ni ushauri. Kwa hiyo kila kitu unajitahidi kuhakikisha umetoa ushauri na utekelezwe kwa kutafuta ushindi. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa, ndugu watazamaji na mnaofuatilia channel ya Maalim Abalhasan Jumar, Mmeona nimeelezea timu mbalimbali na kanuni niliyopita, wala hazina tofauti yoyote ya kumchanganya mtu, ni wewe mwenyewe. Kama hujaelewa endelea kusubiri zaidi huko mbele, lakini kwa hadi hapa nimeshataja timu nyingi, na kwa yule mwelewa atafanya majaribio na ataweza kufanikiwa namna ya kupredict. Asanteni sana, nashukuru sana. Ni ndugu yenu mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Juma.